Karibu sana mpenzi mtazamaji wetu wa chaneli yetu ya AGM Television. Nakusalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu la thamani ya mwanamke ndani ya kanisa. Siku ya leo tutaangalia ni mambo gani anayotakiwa mwanamke kuyafanya ili kuthibitisha uthamani wake ndani ya kanisa. Tuwe sote hadi mwisho na Mungu akubariki. Lakini usisahau kusubscribe hapo chini ya chaneli hii ili uzidi kupata mfululizo wa masomo haya, lakini pia na mengine yote ambayo Roho wa Bwana atakuwa anatupa nafasi ya kuyaleta mbele zako. Uzidi kubarikiwa tunapoendelea. Amina. Namba 1, mwanamke ni muombolezaji. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 17 mpaka 18, neno la Bwana linasema, Bwana wa majeshi asema hivi: fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Kuomboleza ni aina ya maombi ambayo huambatana na machozi. Maombi haya mara nyingi sana huwa na lengo la kugeuza hasira ya Mungu ili awarejee na kurehemu watu wake. Lakini pia maombi haya mara nyingi hufanyika wakati ambapo watu au mtu anaona kuwa Mungu amemsahau. Ni maombi yanayoeleza uchungu alionao mtu katika hali fulani. Na ndiyo maana Mungu anatuonyesha kuwa tuwaite wanawake wanaoomboleza, wanawake waombolezao, wawezao kutoa machozi mbele za Bwana ili Mungu akashuke. Mwanamke ni mtu pekee aliyepewa neema kubwa sana ya kufanya maombi haya. Sio kwamba mwanaume hawezi maombi haya, lakini neema kubwa ya maombi haya amepewa mwanamke. Kanisa linahitaji sana maombi haya, na ndipo thamani ya mwanamke inapodhihirika. Mungu mwenyewe anatambua hili na kulithibitisha katika kitabu hicho cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 17 mpaka wa 18. Hivyo basi, mwanamke ni lazima utumie nafasi hii vizuri, kwa sababu familia, jamii pamoja na kanisa kwa ujumla linategemea sana kuomboleza kwako. Kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 27, neno la Bwana linasema, mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kuombolezea. Katika mstari huu tunaona ni kwa jinsi gani wanawake walivyopewa neema hiyo. Biblia inasema kuwa mkutano mkubwa wakamfuata. Ina maana katika mkutano huo ni lazima walikuwepo wanawake na wanaume, lakini waliokuwa wakiomboleza ni wanawake peke yao. Sio kwamba wanaume hawakuona mateso anayoyapata Bwana Yesu. Waliyaona, lakini neema hiyo amepewa mwanamke. Bwana Yesu hakuwazuia kuomboleza. Badala yake aliwaelekeza kuwa wafanye maombolezo juu yao na watoto wao. Hivyo basi, watu wote ndani ya kanisa wanahitaji kuwa na watu watakaoweza kusimama na kuomboleza kwa ajili ya jamii, familia pamoja na kanisa kwa ujumla. Na neema hiyo amepewa mwanamke. Mungu akubariki kwa kufuatilia somo hili. Bwana Yesu nakusihi ukazidi kugusa watu wako. Neno hili likafanyike kuwa msaada kwao. Wakazidi kufunguliwa, wakazidi kuguswa kila itwapo leo, ili kanisa lako, watu wako na wanawake wakafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe mpenzi msikilizaji, tukutane katika sehemu ijayo katika chaneli hii. Usisahau kusubscribe hapo chini ili kupata mwendelezo wa masomo haya na mengine mengi, na Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom kwako. Amen.